Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema ujenzi wa madarasa ya mfumo mpya wa elimu umekamilika kwa asilimia 60, ambapo ujenzi wa kila darasa uligharimu shilingi 700,000.
Hata hivyo, Magoha amesema asilimia 40 ya madarasa yaliyosalia yatajengwa pindi serikali mpya itakapoingia uongozini.
Akizindua awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC katika shule ya upili wa wavulana ya Ituru iliyoko eneo bunge la Gatundu Kusini, Magoha alisema ataendelea kukagua ujenzi wa madarasa hayo hadi pale serikali mpya itakapoingia madarakani.
Central this time round has done extremely well. Nyeri is leading the whole part of the country at 90% plus. All the other counties are doing extremely well. Kiambu is lagging behind, but it's lagging with 70% or so. And that's why we are focused here in Gatundu South, because it's slightly behind in terms of moving forward with the rest of the central region.
Magoha alisema serikali imetumia shilingi 700,000 kujenga kila darasa, ambapo madarasa 10,000 yamejengwa badala ya kiasi kilichokadiriwa cha shilingi milioni 1.2.
Like I said, we are taking 2,300 primary schools, which are together within the same compound with the high schools, to get another 5,000 classrooms from that lot. And we are also urging the private sector to prepare for the junior secondary school.
Kulingana na Waziri Magoha, serikali imejiandaa kutekeleza mfumo mpya wa elimu, akisema utathmini na utoaji mafunzo kwa walimu na mtaala huo mpya umekamilika.
When you delegate completely, you lose control. Are we together? But when there are issues, when you hear them firing missiles, do you hear them firing the missiles to the juniors? They fire the missiles to you. So they should let me do my work. My time is just a few more days. And I think I've enjoyed my work basically because I've been serving the children.
Irene Mchuma Udim, Darubini.